Vipi wana Simba Sports, Simba Sports Club. Jana tulikuwa tuna mechi ya Mzizima Dabi kati yetu sisi na Azam FC. Jana wana Simba tumeendelea tulipoishia. Yaani naposema tumeendelea tulipoishia, tunaendelea kwenye maumivu yetu. Timu yetu sisi ni ile timu ambayo leo unafungwa, alafu unafarijiwa, unasubiria matokeo, baadaye unafungwa tena. Yaani tuna mwendelezo wa matokeo. Unajua timu kubwa kama Simba, timu ambayo ni profile kubwa kama Simba, kwa matokeo yanayotokea sio jambo la kawaida. Narudia, sio jambo la kawaida. Simba tumefungwa na Azam mara mbili mfululizo. Kilichoniumiza mimi zaidi, tumefungwa na under 20 wa Azam, yaani timu B ya Azam ndio imetufunga sisi. Inazalilika, yaani tunazalilika, tumezalilika, tumezalilika, tumezalilika. Utakataa jina la ugaa utamu. Haya, tushakuwa wagawa utamu wa ukweli original. Hii sasa ni ugawa utamu original ndo sisi. Ukisikia wagawa utamu original ndo sisi. Wengine feki. Sisi hapa ndo wagawa utamu hii hapa. Nemba kugawa utamu hii. Bisha ugawi utamu. Azam unampa watoto wa Azam, yani Azam mkubwa umewapa. Watoto wa Azam ukaona itoshe kwa wapi na watoto wa Azam. Alafu unasema nini? Wachezaji wanacheza kiwango cha chini. Spirit ipo chini ya wachezaji. Hawajitumi kama vile wachezei Simba sio. Mmetumwa nyinyi wachezaji. Mmetumwa kwenye klabu yetu, mmetumwa je muharibu Simba, mmetumwa. Ya mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, timua wachezaji wote, kuanzia kocha, wachezaji, timua wote. Bwana Simba biki ipandishe kama zamba kina Mkude tulivyowapandisha tu. Ya mimi ningekuwa na maamuzi Simba timua kikosi kizima, alafu pandisha kikosi B ndio kicheze ligi kuu. Basi aibu sura tutaziweka wapi sisi? Wagawa utamu original ndio sisi. Bisha, sisi ndo wagawa utamu original. Bisha hii hapa Simba wagawa utamu original, sisi wagawa utamu.